Bigi, mambo vipi?
Kama kawa, kama kawa.
Uko vizuri kabisa.
Mungu ni mwema.
Bigi bwana, mambo yameshaanza kuwa yanatokota, yanachemka hapa mjini. Wale mliowafunga wenyewe wanatamba wanakuambia kwamba msimu huu ni wa kwao, na kelele zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuwafunga wanawake na kuwafunga na mashabiki, lakini ndio ambao mmewanyima alama tatu pale. Bigi, kwanza hapo unazungumziaje?
Sio tumewanyima alama tatu, yani sio sisi tumewanyima alama tatu, sema sisi tumewabikili. Unajua Simba toka ameanza kucheza ligi hajafungwa. Alifungwa nadhani kwenye ngao ya hisani na Yanga. Sawa? Lakini Simba hajafungwa na timu yoyote kwenye ligi. Tumekuja kumbikili sisi. Hata watafute wakulima wazuri afu wakwambie uzuri na ubora wa ardhi ambayo ni bikira. Watakwambia hamna kitu utapanda kikashinda kumea kwenye ardhi ambayo ni bikira. Kwa hiyo sisi tumewabikili Simba, lakini sasa naona kabisa sasa hivi wanajitahidi sasa wao kuanza kuangalia namna gani wanaweza kumparamia ndugu yao. Umeona? Inaonekana tayari wanaanza kumzoea, maybe wanaweza kumfanyia kitu, lakini sisi kwenye kesi yetu na Simba, maana sisi tushafanya vitu tayari.
Naitwa Tawi.
Walikuwa wanatuita tawi, lakini ni kawaida. Unajua nchi ndio ilivyo na ndio hulka ya nchi ilivyo. Hawatakagi kuihalalisha timu, lakini sisi tunajihalalisha wenyewe. Yaani sio wala tutaki watu wahalalishe watu. Sisi tunajihalalisha wenyewe. Watu ite tawi, watu ite sijui timu ya nani, sijui atuambie bosi wenu anashabikia timu fulani. Hivyo vyote sisi hatuvihusu. Tunavyotaka sisi pungo iwe pale katikati kwenye pichi, watu wazime tuone kinachotokea. Umeona shughuli ya kufanya Jakabola siku ile. Hivi mchezaji ambaye ni tawi anaweza kutani kama tani James Akaminko siku ile, kila muda anamwaga maji kwa Saduni. Au mitembeo alikuwa anatembea Saduni. Mchezaji ambaye ni tawi anatembea kama vile. Ukisikia tawi, angalia timu kama Singida wakichezaga na timu zao na wakicheza na Yanga. Wewe unaonaga inatokea. Midfielder anakuwa golikipa, golikipa anakuwa winga, mambo anakuwa vululu valala. Ila tawi huwezi kusema tawi Jakabola anafanya vitu kama vile, haiwezekani. Hatuwezi kuwa tawi. Ila tutaendelea kuthibitisha kila siku na watu wataendelea kuona. Shughuli yetu itaendelea kuonekana.
Lakini Bigi, wanasema kwamba Ibenge anaenda kufukuzishwa na Young Africans. Msiombe mkutane.
Katika kitu ambacho kinaenda kutokea sasa hivi, inabidi ujue kwamba Yanga mpaka sasa kwa tayari chombo chao kimeshaanza kuingia maji. Sawa? Yaani jahazi la Yanga sasa hivi inaingia maji. Wamekamata visado, wanafuta maji na kumwagia nje. Sasa hivi bado kuzama tu.
Bado kuzama.
Na bado kuzama tu. Na password ya kuzamisha maana tunayo sisi wenyewe. Nadhani tunajua shughuli yetu. Mwaka jana kuna vitu tulivifanya kwao. Sijui unanielewa? Mwaka jana sisi tulibikili Yanga. Baadaye wakaja akina Tabora, akina nani. Ila mwaka huu sasa sisi tunaenda kuzamisha jahazi lao. Kwa sababu tayari lishaanza kuingiza maji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wakae vizuri, waangalie kinachokuja kutokea baada ya kukutana na Ibenge. Anayekuwa atamfukuzisha Ibenge, muulize ana kocha gani? Yaani ukimsikia mtu anakuambia nataka kwenda kumfukuzisha Ibenge, wewe jiulize huyo mtu ana kocha gani? Yaani kocha wake yeye nani?
Yupo Pedro pale, soka la Ureno.
Soka la wapi?
Ureno.
Huko alikotoka kwani makocha hakuna? Sasa kutoka Angola yule. Hapo aliko kuna mtu aduki.
Huko
Kwa nini umemfukuza?
amefukuzwa ama ni maamuzi?
Mtoto maamuzi anatokea wapi? Watu kocha watu wameona kama tunachokitaka malengo ya timu, achana naye. Sijui umeelewa? Watu wameachana naye. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia hata nikuulize profile ya huyu mtu unamsema kutoka Angola, ukiweka na Ibenge inafanana. Huyu mtu unamsema wewe huyo kocha wa Yanga, ukiweka zao pale kati ya Ibenge na yeye zinafanana. Katika kitu ambacho kilimshinda Selemani Matola kwenye ile mechi ya juzi ni pamoja na uzito wa CV ya Florent Ibenge. Alishindwa kupambana nayo. Ndio hata unasema kocha Yanga ataweza kupambana na hii CV. Haya makosa unasikia na Kafu. Haya makosa unasikia na na Kafu. Ibenge anakuja akiwa kama kocha wa national team ya timu ya Kongo. Huyu ana nini huyo kocha unasema? Huyu anaongea Kireno ana kitu gani?
Fika paka nusu finali hapo.
Ah, finali kombe. Hivyo ndio vitu ambavyo kama ataendelea kwa nusu finali Simba na Yanga wataendelea kumsifia kwa sababu waga mafanikio yao ndo hayo. Wanaendelea kujivunia zaidi kucheza finali, finali robo, makundi, ila hawajawahi kujivunia kuwa na kombe. Lakini kwa sababu ndo kawaida hizo timu, wacha waendelee kujivunia na waendelee kujivunia kocha wao. Ila sisi tuna kocha ambaye amechukua kombe. Ya kikombe kile anacho kwenye CV ya Ibenge, ukiangalia unalikuta pale kombe la kafu. Sasa wewe unataka kulinganisha na watu wale kirafiki yako, makocha wanaokoteza. Makocha bora, ukisikia timu inatafuta kocha bora, hawaanzi kuandika mabarua tunatafuta kocha. Yule kocha anapatikana kwa staili hiyo. Timu yetu inatafuta kocha, jamani, watu walete CV. Inaingia klini. Ndio kama kocha wa timu nyingine anapatikana Mashavu.
Nani?
Mashavu. Kocha anapatikana Wewe unaona mimi namtaka yule. Sijui umeelewa? Tunamtaka, unamtaka Pep Guardiola kwenye timu yako, ndio inavyokuwa. Yaani leo Bayern Munich hawezi kuwa anamtaka kocha akaandika jamani sisi tunamtaka kocha, wewe uliosikia wapi duniani vitu kama hivyo? Kocha unaenda kwa wewe bana, unapeleka ofa yako kwa kocha. Kocha wewe tunakutaka kwenye timu yetu. Ndio hivyo. Sio kwa kuweka mabango.
Msimbazi inasemekana makocha zaidi ya 200 huko walituma CV.
Sasa si ndio upuuzi huo? Huo si ndio ujinga huo? Huo ndio ujinga, maana bado hamjijui na muelewi kitu gani ambacho nyinyi mnakifanya. Nyosheni maelezo. Umeelewa si? Bana vipi? Tunamtaka Florent Ibenge. Ongea naye Ibenge, atakwambia na mimi ofa yangu kazani, leteni mzigo mezani. Watu wametoa mzigo mezani, umekuja tumetia hela, maisha yameendelea. Ibenge yule pale sasa hivi kwa Complex anafanya kazi. Sasa hivi ukitaka kumkuta unamkuta Zenji kwa mada. Ukienda Fumba unakutana naye pale kwenye hoteli bora kabisa.
Lakini Bigi wanasema kocha ndio ana jina kubwa au kocha ndio maarufu kuliko hata wachezaji.
Na maisha ndio yanavyokuwa. Hata Barcelona Messi alikuwa maarufu kuliko Pep Guardiola. Kwa hiyo wasitake kwa yani kila kitu, kila mtu inategemea na the way amejibrandi. Elewa? Wakati Guardiola anaifundisha Barcelona, mtu wote kumwambia bwana Barcelona anafahamu hiyo, yani nitajie mtu maarufu pale kwenye Barcelona, alikuwa anataja nani?
Lionel.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndio hivyo. Kama Ibenge sisi kwetu ndio yeye ndio maarufu kuliko sisi, sawa, lakini ndio ipo Azam FC sasa. Umeelewa? Ndio ipo Azam FC. Na Ibenge unamzungumzia maana ndio ana CV kubwa kuliko Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga hizo yeye ana CV kubwa. Yaani mtu mmoja yeye individually ana CV kubwa kuliko hizo Simba na Yanga. Yaani kuliko hizo timu, mkusanyiko wa watu CV yake bado ni ndogo kuliko Florent Ibenge. Kwa hiyo Ibenge ukubwa wake si kwa Azam tu, mpaka kwa Simba na Yanga. Sijui umeelewa?
Lakini Bigi inasemekana kwamba Young Africans dirisha dogo wanagonga hodi pale Azam Football Club. Huenda wakang'oka na mmoja, ama ndio zile mbinu za kuiteketeza Azam ambayo inaonekana inakuja kuchanua chanua makucha kwa ajili ya kuleta upinzani kwenye ligi kuu ya
Ambacho kiweka kwanza mchezaji wa Azam kuliko timu yoyote ile. Yaani wewe mchezaji wa Azam timu yoyote ile za Tanzania haiwezi. Yaani ukiona Tanzania ni peji ya mtu yoyote. Sio mtu yoyote, hata kama post Yansi yule mchambuzi wa Yanga yule Yansi sijui yule. Ukiona ameposti yule, hiyo bado habari hiyo usiamini. Kama mchezaji anatoka Azam, lakini hiko kitu ni kitu ambacho hakitoka kitokee unless sisi Azam FC wenyewe tuamue kumwachia mchezaji bana, nenda. Shaboy alienda pale, sisi tulimwacha au bana, tulikubali bana, nenda mzee mwenzetu. Ndio hivyo, ila hakuna mwamba kutia hela Azamu kwenda kumchukua mchezaji. Mwamba huyo hayupo. Bosi nchi yupo ambaye hajawahi kuchangisha mchango wote wala kuomba msaada sehemu yoyote. Sijui umeelewa? Na ahadi na isitimie. Na wewe anafanya hapo, nyinyi ndio mnakuja kuona bana bosi kafanya hivi. Hakuna mtu aliyetangazwa kwamba anakuja Florent Ibenge. Hakuna mtu ambaye alitangazwa kwamba Azam anajenga uwanja. Sijui umeelewa? Ila wao sio wanaidiana kila siku hadi huyu kaidiwa Iliza, huyu kaidiwa uwanja, wanavyo.
Hakuna.
Unasemaje bwana? Si mmoja tu nchi hii. Kwa hivyo
Lakini Azam mmekuwa kimya sana kwenye dirisha la usajili. Tukiangalia hili dirisha dogo tunaoelekea. Ila tukiangalia vilabu vingine kama Simba na Yanga venyewe kidogo vimeanza kuonyesha kwamba pale tunataka, pale tunataka. Azam haionekani kwenye hizo battle. Allan Okello, Young Africans.
Allan Okello, Young Africa, Yanga wanamchukua Allan Okello maana.
Young Africans. Yaani hamuonekani kwenye hizo battle nyingi.
Sasa sisi bosi huwa hafanyi bato. Bosi huwa hafanyi. Simba na Yanga wamekimbia uwanja wa Azam Complex. Si unajua ile? Yanga alitoka Nduki, Simba alitoka Nduki. Hawajarudi. Hawajarudi.
Sasa
Simba na Yanga cheza jana kule au zile sio Simba na Yanga?
Simba na Yanga, Simba Queens pamoja na Yanga.
Zile Simba na Yanga sio Simba na Yanga zile.
Ni brand ya Simba na Yanga.
Zile Simba na Yanga sio Simba na Yanga. Nijibu swali.
Simba na Yanga.
Wamerudi kule wawili. Si wale njia kwa bosi hayo nyasi, ndo kanuni ya maisha. Yaani hata kama utagungia vipi, utanunia, utamtukana, lakini kuna siku utapiga U-turn, utaenda kwa bosi. Jamani bosi, mimi bwana ilikuwa bahati mbaya, nisamehe, endelee. Ndio inavyokuwa kanuni iko. Kwa mtu yote ambaye msikia anataka kuongea sijui oh nyinyi mbona namna gani vipi, sisi ndio matajiri. Kwa hiyo tutajua jinsi gani ambavyo kama kusajili tunasajili kimya kimya na watu wanaviona. Sijui umeelewa. Kwa makelele makelele sio aje, hatupigi makelele. Umeelewa? Yaani mbambamba zisiwe nyingi. Watu wanataka kuona vitendo vinatokea. Leo wewe usiumizwe kichwa na watu wanaotia makelele sana. Yaani makelele huyu asikuumize kichwa. Huyu anaongea hili, huyu anaongea lile. Huyu acha aongee maneno yao.
Mwisho wa siku angalia kwenye vitendo. Vitu vingi vimeongelewa ndugu yangu, njia havijatokea. Vitu vingi vimeongelewa. Vitu kibao vimeongelewa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo wala sivisukumize kichwa hivyo. Ni vitu vya kawaida sana. Wao waacha waendelee kupambana na Allan Okello, sisi tunajua booster zetu. Na mimi nakwambia tayari booster zipo.
Lakini Allan Okello kama akienda Jangwani pale mambo yanaweza kawa magumu zaidi.
Sisi tumempasua Yanga akiwa na Stephane Aziz Ki. Wewe unamsema Allan Okello nani? Au sisi tumemfunga Yanga ana mchezaji gani? Ana Aziz Ki. Sasa sisi tumemfumua Yanga na Pacome, unamsema nani Allan Okello nani? Yeye amekosa penalti, anakosa penalti kila siku mfululizo. Toka mimi nimeweza kumuona Allan Okello anakosa penalti kila siku. Amekosa penalti chani, anakosa siwali yule anakosa penalti kila siku. Sasa kitu gani? Unamzungumzia yule? Aziz Ki alikuwa anafunga mpaka free kick, anaweka kwenye kamba free kick. Weka hapa na kule, anaweka. Lakini sisi tulimpopoa Aziz Ki ndani. Atakuwa Allan Okello bwana. Yaani wewe usishike na majina ndugu yangu. Sisi tuna Jephte Kitambala bora, mchezaji mwenye kilo 600. Amebakiza kilo 400 tu kutimiza tani moja. Unakuja kumtaja Allan Okello, mchezaji mwepesi kabisa yule. Atakuja kukutana na mtu akutoa Pascal Msindo fullback ya mpira. Alafu ndo atakuja kumaana, tutakuja kuona kama Allan Okello ndo nani, au ndo atakuja kuona baba lake. Wewe unamtaja Allan Okello? Allan Okello? Wewe vipi? Sisi tumemfumua Baba Hamisa. Baba Hamisa Mobetto tumempasua hapa. Mchezaji wa kwanza kucheza mpira Tanzania kwenye timu na kupewa mke. Aziz Ki tumempasua akiwa uwanjani. Unakuja kunitaja mimi Allan Okello? Wewe unasemaje bwana?
Wewe utishiki bigi.
Sio sitishiki tu. Yaani aje huyo Allan Okello au sio bwana? Alafu tuje kukutana uwanja Azam Complex na Allan Okello wao. Alafu one kinachokuja kutokea. Watamjua Idi Suleiman Nado nani.
Wanasema timu kubwa huwa zina tabia ya kuchukua wachezaji kwenye vilabu vile ambavyo vinaleta ushindani na wao.
Ndio maana sisi tukamchukua Faisali.
Huenda Azam ikaenda kuvurugwa. Na nyinyi ni wakubwa.
Kwani hebu rudia swali lako.
Timu kubwa huwa zinaenda kuchukua wachezaji kwa nia ya kuwavuruga zile timu ambazo zinaleta ushindani na wao, hasa zikiwa hazilindani ugiant.
Ndio maana sisi tukamchukua Faisali. Hasa sijajua hapo timu kubwa ni ipi. Au Faisali amemchukua?
Amechukuliwa.
Tumemchukua tujamchukua?
Amechukuliwa Young Africans.
Ametokea wapi? Ameenda timu gani?
Azam Football.
Automatically kubwa nani? Hautaki kunijibu. Toa majibu yangu. Automatically hapo mkubwa nani? Ndugu yangu kubwa fedha. Kuna watu kibao wanapoteza nasema legitimacy, wazungu wanasema, au sio bwana? Au huhalali wa ukubwa wao kwa sababu ya kukosa nguvu ya fedha. Kuna watu wanakabidhi majukumu kwa ndugu zao kwa sababu ya kukosa ubavu wa hela. Mkubwa siku hizi dunia ya sasa mwenye fedha ndio mkubwa. Sasa nchi hii mwenye fedha nani? Sisi tunatembea na ndege ya alizini. Ndege ambayo watu wanaidiana na hawajawahi kuipata mpaka leo. Gari ya kwanza Tanzania ukifanya research ambayo haifunguki vioo na ndani haina joto. Iriza hiyo. Sawa?
Sawa vipi?
Huo ndio ukubwa. Mkubwa anatenda, mkubwa asemi.
Vipi kuhusu sasa mashabiki wa Azam na wenyewe wanataka kuiona ile furaha ya kupata mataji mengi, lakini dhaifu hali bigi.
Mapinduzi kuna kombe jipya limetengenezwa na NMB ndo anadhamini. Sawa? Sisi ndio mabingwa wa muda wote wa kombe la Mapinduzi. Mabingwa? Yaani sisi tumechukua kombe mara nyingi, kombe la Mapinduzi. Kwenye umri huu wetu mdogo tushachukua, sisi ndio mabingwa ambao tumechukua kombe mara nyingi. Kwa hiyo sisi tunaenda kuliongeza na mara ya 6 kombe la Mapinduzi. Sijui umeelewa sijui. Tukitoka hapo makombe yao nchi hii siku zote waga ni group stage. Azam hatupo group stage, tupo. Sasa unataka kombe gani? La ligi hatujawahi kuchukua. FA hatujawahi kuchukua. Nyinyi mnataka tuchukue kombe gani?
Mwendelezo chukua
Mwendelezo nini? Hatuwezi kuwa na mwendelezo huu ambao wanautaka wao, ikiwa mpaka sasa hivi tumeshacheza mechi 4. Azam sasa tumeshacheza mechi ngapi? Mechi 4. Kwenye mechi zetu 4, mechi 2 marefali washafungiwa kwa makosa ya kufanya ya kuikandamiza Azam FC. Unachukuaje makombe mfululizo? Wewe pambana kwa nafasi yako. Ukipata nafasi chukua kombe. Sijui umeelewa? Ila kuguarantee kabisa tena nikachukue kombe inakuwa ngumu kwa sababu nimekwambia mechi 4. Mechi 4 mpaka sasa mechi 4. Kwenye mechi zetu 4 tayari marefali wawili wamefungiwa na wote wameikandamiza Azam FC. Au unaweza kuchukua kombe kwa staili kama hiyo? Wewe unaweza kuchukua. Itengeneze timu yako ilete Brazil hapo. Ila wamba wakikaa pale wanaminya tu, wanaminya tu. Utachukua kombe? Sisi tuna safari ndefu ndugu yangu. Njia ya mtengeneza njia siku zote haijawahi kuwa njia rahisi. Sijui unanielewa? Njia ya mtengeneza njia inakuwa ngumu. Azam sisi tunatengeneza njia ya kupambana na hawa watu ili kila mtu aje kupita kwenye njia hiyo. Kwa hiyo tuacheni tuendelee kujichoma miba, tuacheni tuendelee kujikua visiki, lakini njia itatengenezwa na tutafika. Sawa sawa.
bigi kwenye dirisha dogo, tukikupa nafasi huenda ya kuchagua mchezaji katika hivi vilabu viwili, Simba ama Yanga.
Ni nani wewe utamchomoa? Nataka mmoja katika timu moja.
Kwa sasa simuoni, labda ningemsema Diarra kutoka Yanga labda, lakini kwa performance ya Foba Zuberi kwenye national team automatic hata Diarra simtaki. Kwa hiyo sijamuona mchezaji wote kwenye hizo timu mbili unazosema.
Hata Simba kule unyama.
Sasa Simba mimi nitampata nani? Wewe mimi nimetoka kuwafumua afu nataka nimchukue mchezaji kule. Hiyo akili ya kitoto hiyo.
Mbona wenyewe wamechukua kocha?
Wamechukua kocha.
Fumua.
Wamechukua kocha wapi?
Stellenbosch.
Stellenbosch. Si ndio yale wamemchukua kocha Mashavu na kuja kutuletea si Mashavu. Sasa tumepiga si Mashavu watuoni. Safari wanatuletea Mashavu Azam Complex. Waambie wakae vizuri, tutatia nyingi. Si shavu ili hapa? Sasa kumbe nini? Poa mwanangu.